Tukisalia tu kwenye taarifa hiyo inayofungamana na elimu, wanafunzi waliopania kuhamia shule tofauti katikati ya mwaka wamepokea pigo baada ya serikali kutoa ilani ya kutohamia kwa shule kabla ya mwaka kuisha. Michelle Atamba anatuarifu kwa kina.
Akizungumza wakati wa mkutano wa chama cha wakuu wa shule za sekondari Kenya katika ukumbi wa Sheikh Khalifa bin Zayed huko Mombasa, mkurugenzi wa elimu ya sekondari Paul Kibet aliwasihi wakuu hao kuzingatia maagizo. Bwana Kibet alisema kuwa kuhamisha wanafunzi katikati ya mwaka kunafanya iwe vigumu kwa wakuu hao kuhesabu kiasi cha ada ya shule kinachotakiwa kulipwa. Aliongeza kuwa baadhi ya wazazi hutaka kurudishiwa ada ya shule baada ya kuhamisha watoto wao kwenda shule zingine. Hii ina maana kuwa sasa wazazi watalazimika kusubiri hadi mwisho wa mwaka kabla ya kuhamisha watoto wao kwenye shule za umma.
Mwanafunzi akiwa katika shule ya kwamba hawezi tolewa, transferiwa akaende shule nyingine, huenda ikawa mzazi unataka kuondoka kwenda mahali pengine, unataka kutoka na mtoto wako, utamwachaje pale mtoto ya kwamba akae mpaka mwaka uishe?
Mwanafunzi hawezi akaenda, hiyo ni kama kuleta wizi, kuleta uuaji na kuleta ujuaji.
Wewe sasa nimepata hapa kazi imekuwa ngumu, nimepata kazi LD, nimepata kazi Kakamega. Mtoto mimi niko na yeye, maybe mimi ni single father, single mother. Lazima umove na mtoto wako. Na unasema usibadilishe mtoto, hiyo inamaanisha nini?
Hata hivyo, wakuu hao wamesema kuwa uamuzi huo utawaathiri wazazi ambao wamehamishwa kwenye mikoa mingine na kuamua kuhama na familia zao. Mkuu wa shule ya sekondari ya Senende Tom Shavisa alisema kuwa kuhamisha wanafunzi kunapaswa kuruhusiwa katika kesi za dharura ambapo wazazi wamehamishwa mbali na shule au mwanafunzi amepata matibabu maalum. Bwana Kibet aliwaonya wakuu hao dhidi ya kuanzisha sheria na maadili ambazo hazijathibitishwa na bodi za usimamizi. Michelle Atamba nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao.